J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote. Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, hivi sasa ni majira ya mchana na kama unavyoona hapo ndio zoezi la mashabiki kuanza kuingia uwanjani. Mageti sasa ndio rasmi yamefunguliwa hapa dimba la Benjamin William Mkapa, na mashabiki sasa wanaanza kuingia ndani tangu asubuhi. Hivi sasa ndio wanaanza kuruhusiwa sasa kuingia ndani kwa ajili ya kwenda kusubiri kutazama mchezo huu ambao unaanza majira ya saa 1 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, Yanga akimkaribisha kule Cairo, Misri. Tutapiga stori na mashabiki wa soka kuweza kufahamu vile ambavyo wao kwa upande wao wamejipanga kwenye huu mchezo wa leo na wameanza kuingia uwanjani, kipi ambacho wanakitarajia kwenye huu mchezo wa leo. Maoni yako ni ya msingi sana, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Mashabiki ni wengi sana ambao tutapiga nao story ambao wamefika hapa dimba la Benjamin William Mkapa. Moja kwa moja tuanze haraka. Mambo vipi?
Safi.
Shwari, tugeukie hivi kidogo tuongee. Tena umevaa uzi wa Al Ahly bwana.
Yep, mimi ndo Mwarabu wa kwanza.
Wewe ndo Mwarabu wa kwanza.
Na sisi Waarabu tutahakikisha tunakwenda bega kwa bega kufuata tulichokifuata hapa.
Umepata ujasiri gani wa kuwavaa jamaa Ahly?
Ahly. Sasa shekhe, hujui kwamba Ahly ndo timu giant Afrika, au hujui? Si unajua hilo? Sisi majiant tumefika hapa.
Bila shaka shabiki wa Simba Sports.
Yep, si ulijuaje? Yaani Mimi Mwarabu leo.
Umekuja leo kwa support ya Ahly.
Kwa leo
Mashabiki wa Yanga wanasema leo huyu anakufa, Ahly anakufa.
Sisi ndo tunataka.
Vyovyote vile.
Sisi vyovyote wanavyotaka sawa, tuko fresh. Sisi tunaingia, tunahakikisha tunakipata tulichokifuata hapa.
Jamaa leo akifungwa utakuwa utoki salama hapa. Huo filo.
Nitakuwa hata tumbo wazi sawa. Ili mradi tu tuhakikishe tulichokipata hivyo.
Hii jezi unayo muda mrefu au umenunua kwa ajili ya Ahly kuja kuonga?
Mimi muda mrefu hii, yani kabla hata ya mechi yao hawajapangiana mimi nilikuwa nayo.
Kwa hii ni klabu yako pendwa.
Yeah, yani kila nchi mimi na timu. Misri timu yangu Ahly, Morocco timu yangu Wydad, Dar es Salaam timu yangu Simba. Hivyo yani.
South Africa timu yako ipi?
Mamelodi Sundowns.
Mamelodi.
Yep.
Sawa sawa. Wategemea watakuwa ni mchezo aina gani, kwa sababu Yanga wamejitokeza kwa wingi, wanakuja kujaza uwanja leo na tunaona zoezi la mashabiki kuingia ndio limeanza rasmi hapa kwa sababu mlikusanyana kwa wingi sana.
Mchezo utakuwa mgumu, sio rahisi. Mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Yanga nao sio wabaya kihivyo. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu, sio mrahisi rahisi.
Sawa sawa. Kwa hiyo sio mrahisi kama vile ambavyo watu wanafikiria, lolote linaweza likatokea.
Linaweza katokea na lolote anaweza kashinda.
Hata timu yako ya Cairo Misri ikapoteza.
Inaweza ikapoteza na inawezekana likashinda vile vile.
Inaweza ikashinda. Unaona kama wakishinda wanaweza kupata mabao mangapi hawa?
Mawili na kuendelea, mawili hatukosi.
Mawili na
Sisi Waarabu hatuwezi kukosa mawili na kuendelea.
Sawa sawa. Mchezaji wako gani pendwa sana hapa ndani ya Al Ahly?
Mimi ndugu yangu Prince Tau, yani mimi bega kwa bega na Prince Tau. Ndugu yangu kabisa. Na nahakikisha atafanya mambo yake leo. Yaani nahakikisha leo wanakuja kuvunja ule rekodi ya kuwa kwa Mkapa hapati chochote. Kwa hiyo raundi hii wanahakikisha watapata chochote.
Mchezaji gani kutoka Dar es Salaam Young Africans kwako wewe unaona ni tishio sana kwa msimu huu?
Maxi.
Maxi
Maxi fundi sana na yao yao wale mafundi. Yaani ukweli tu wale mafundi.
So Pacome.
Pacome yule mwenye bleach yule, ndo Pacome. Yule anajua sana yule mshikaji. Yule anajua sana.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga ambao leo ndio mechi wako nyumbani, unawaambia nini? Na mpaka sasa hivi yuko nyumbani, unamwambiaje shabiki wa Yanga ambaye yuko nyumbani mpaka sasa?
Kuhusu swala la neno hapo sina neno lolote. Lolote litokee tu, akauane, atoshinda ashinde, atopoteza poteze. Kwishi. Ila sisi tuliokuwepo huko tushinde bila tatizo la aina yoyote.
Nashukuru sana.
Haya, asante.
Basi hivi ndivyo ilivyo. Mageti yameanza kufunguliwa na huyu alikuwa ni shabiki ambaye amefika hapa. Ni Mtanzania lakini yeye kwa wakati wake anawapa support kubwa sana Al Ahly ambao hawa ni mabingwa mara nyingi sana kwenye mashindano haya mabingwa kombe la barani Afrika, ambapo tumeona kabisa amevaa uzi wa Ahly. Utaratibu ndo kama hivi ambavyo ulivyo, unaona kabisa mashabiki wameanza kuingia tangu ambao wamefika asubuhi, lakini wameanza hivi sasa kuingia.
Niko hapa na ndugu yangu hapa Dar es Salaam Young Africans. Mbona unakimbia tena?
Mimi sikimbii babu, nikimbie niende wapi? Nikimbie niende wapi ndugu?
Shwari kabisa.
Mimi niko shwari babu.
Majina ni nani?
Kwa jina naitwa Abasi Akbaru ndugu yangu. Leo Mwarabu namnyuka tano kavu hapa kwa Mkapa, leo achomoki mtu leo hapa.
Okay. Wana mashabiki wao umewaona bwana, wamekuja kuunga mkono. Wanatokea hapa hapa Tanzania.
Wache sisi ndo mpira ulivyo blaza. Ndo mpira. Sisi tunachotaka pointi zetu tatu muhimu basi. Mimi namnyuka mtu goli 5. Leo nampa Aziz Ki 2. Goli la 3 nampa Maxi Nzengeli. Goli la 4 nampa Clement Mzize na goli la 5 nampa Pacome Zouzoua. Nimemaliza biashara.
Bingwa Afrika unaenda kumfunga 5 leo.
5 kavu na mnyuka kwa nini nani bwana anafunga Arsenal aje kwa huyu bwana mtoto mdogo tu anisumbui hivi. Kafungwa Arsenal, Arsenal alipigwa ngapi? Alipigwa 8. Tena kwa mtoto mdogo mchumba tu rafiki yangu huyu. Huyu achoki leo hapa atoke kwa Mkapa leo.
Wananchi mmekuwa mna jeuri sana.
Sio jeuri, mdomo kazi yake ni kuongea ndugu mwandishi wa habari. Mdomo kazi yake kuongea. Mimi sio bubu bwana, lazima niongee, najiamini na timu yangu. Nimekuja hapa uwanjani kwa matokeo ya mambo yangu haya. Pointi zangu tatu muhimu nazotaka basi. Ndio hivyo ndugu mwandishi wa habari.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Sawa. Basi hivi ndivyo ambavyo zoezi linaendelea la mashabiki kuingia uwanjani. Endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali, niko na mwenzangu ambaye anaitwa Amani. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini? JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote. Umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.